Mwawasi ambaye alipigwa risasi. Labda ukiwa ndugu ya yule ambaye ni Kevin aliweza kufariki baada ya kupigwa risasi, unahisi vipi na unahisi kana kwamba haki imefanyika hadi sasa?
Kwa majina naitwa Tom Mwadime Mzungu, ndugu ya Andrew Kevin Mwawasi. Huyo ni ndugu yangu wa kwanza alipigwa risasi andamano ya 25th June Githurai. Alikuwa ametoka tu kazi yake, ametoka tu kazi, anakuja nyumbani kutuletea chakula, kuja kumwona mama. Then akapigwa risasi, bullet ikapigwa kwa kichwa, ikatoka kwa the brain huko nyuma kwa ubongo. So hiyo habari nilipatiwa mimi the following day, ndio nilikuja nikapatiwa hiyo habari kwa ndugu yako amepigwa risasi. Marafiki zake ndio walitupigia simu ambao walikuwa nao, wakaepuka hiyo fracas, hiyo chaos yote. Tukaambiwa kuwa amefariki, mwende ukaangalia maiti city moja, tukaconfirm kama kweli ni ndugu. Kwenda kufika pale, napata mwili na ndugu yangu kwa hapo umelala, umelazwa tu mahali. Amekaa tu hapo, damu inatoka. Na kwa upande wa haki bado serikali bado haijatusia, hakuna haki yote tumepata. Na ningepata tupate haki hata kwa wazazi wengine wenye pia wamepoteza watoto wao, tupate haki. Yeah.
Nitauliza swali kama lile ambalo nimeuliza Mama Kennedy. Kesho ina maana yoyote kwako wakati ambapo vijana wa Gen Z ama Wakenya kwa jumla wanafanya maandamano ya kumbukumbu?
Yes, kesho iko na maana kubwa sana kwangu. Maanake nataka niende nikamkumbuke ndugu yangu, nifike pale, niombe, niweke maua, niatilie kidogo at least ndio niache, nitoke tu ile kwa roho, maana tuko na uchungu sana. Mama, tuko na uchungu, ni mama yangu, ndugu zangu, sisi wote tuko na uchungu. Ni kidonda ambacho hakisio rahisi kupona.
Kwa hivyo wewe utafika kwenye maandamano?
Nitafika kwenye maandamano kesho. Yes.
Naam. Shukran Victor. Hali ambayo tunaweza kushuhudia hapa ni kwamba kuna waathiriwa ndani ya nyumba ambao wanasema wengi wao ama marafiki zao waliweza kupoteza uhai. Mama Kennedy akasema ni mmoja wa wale wazazi ambao labda wameweza kupoteza mtoto, naye nduguye ama Tom hapa ameweza kusema alipoteza ndugu yake wakati wa maandamano ya mwaka jana. Hivyo basi wanasema watajitokeza na wanaangalia kwamba wataweza kupata haki ama wanatarajia kwamba serikali ya Kenya itaweza kufanya haki baada labda ya kuweza kuwapoteza ndugu na wanao. Hivyo basi Victor, sijui wewe utasema vipi kuhusiana na hili na labda